Ulimwengu sasa hivi una changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Mkoa wetu wa Dar es Salaam na hususan wilaya ya Kinondoni, hali ya usafi sio mbaya, inaridhisha kwa kiasi fulani hivi, lakini bado tunataka kuifanya Kinondoni iwe safi na bora kabisa. Kwenye fukwe zetu ambazo tuna kilomita 47, lakini pia na mitaa yetu kwa ujumla tunataka iwe safi kabisa. Kwa hivyo tarehe 29 tutakuwa na mkutano huu na wadau wote wa kimazingira kuzungumzia ni namna gani taka ngumu na taka zile zinazooza na taka zote kwa ujumla tunaziratibu kwa ajili ya kuhakikisha Kinondoni inakuwa safi kabisa bila takataka. Na nitoe nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa kimazingira ambao wapo katika wilaya ya Kinondoni kwa kazi nzuri wanazofanya kama shirika la WISE pamoja na mashirika mengine kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha maeneo mbalimbali yanakuwa safi. Sasa tunaenda kuunganisha nguvu za pamoja ya serikali ya wilaya pamoja na wadau mbalimbali wa kimazingira, taasisi binafsi na za serikali na mashirika mengine ambayo yapo ya kimataifa kuzungumzia ni namna gani taka ngumu katika wilaya yetu ya Kinondoni tunaenda kuziondosha na kuzichakata na kuzibadilisha taka kutoka kuwa ni laana, kuwa ni uchafu, kwenda kufanya kuwa ni malighafi mzuri kwa ajili ya kuzalisha vitu mbalimbali, kwa sababu tunafahamu kutoka kwenye taka tunaweza tukatengeneza mbolea, na baadhi ya taka ambazo zinatupwa zinaweza zikatumika kwa matumizi mengine, lakini taka tunaweza tukazalisha bidhaa zingine. Kwa hiyo kufanya hivyo ni jukumu la serikali, ni jukumu la wadau, ni jukumu la wana Kinondoni wote kuhakikisha tunakuwa sehemu ya vuguvugu ya uondoshaji na uchakataji wa taka katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na kazi hiyo, mwenye dhamana hiyo, mwenye wajibu huo ni sisi sote wana Kinondoni, ni wana mazingira wote, na wakati sio mwingine, wakati ni sasa, na inabidi tuanze kufanya hivyo. Kama ambavyo tunafahamu athari za kimazingira za uharibifu wa mazingira ni nyingi, kiafya, kiuchumi na masuala mengine yote kwenye jamii zetu, kwenye kilimo, kwenye biashara, yana athari kubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunaenda kuifanya Kinondoni kwamba bila taka inawezekana, na hii kazi tunaenda kuianza mara moja. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru vyombo vya habari kwa kuitikia wito huu na kuendelea kutoa elimu na hamasa juu ya masuala ya kimazingira, kuhakikisha Kinondoni pasipokuwa na taka inawezekana, na jukumu hili ni la sisi wana Kinondoni, ni sisi watu wa mazingira, na wakati ni huu kuhakikisha tunatengeneza mikakati ya pamoja namna gani ambayo tunaweza tukaondoa takataka katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Habari, naitwa Dorika Mbonisi Mwanji, ni mdau wa mazingira kutokea Wise Foundation. Nawakaribisha wadau wenzangu tuungane pamoja kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Saadi Mtambule. Ni tarehe 29 saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana, jengo la DMDP. Karibuni sana.
Shoprite.